Mambo daktari.
Mzuri sana.
Jeff sasa.
Yes.
Kwanza daktari, nashukuru kwanza kwa kazi yenye ulikuwa umefanya jana and today we are hoping for the best. Huyu jamaa venye amesema amerudi na pesa, tunazihitaji hizo, yani hizo documents, title deed and all that.
Asante sana. Vile ambaye nilikuwa nimesema tu jana, vile tulikuwa na yeye, vile nilimtoa nikamwambia vizuri. Sasa vile alishatuonyesha maneno ya shamba, tulimwambia sasa atoke aende tuonyeshe title deed, alete turudishie kijana na kila kitu.
Yeah.
Bado vile tunaendelea, kila kitu kitakuwa tu sawa. Vitu najaribu kusema bado ni vile tu wenye wako nje, wenye wako mbali tu, wenye wanatuona, yani hivi ndio kazi iko. Ukikuwa hata uko wapi, tutakutengenezea kila kitu, kitakuwa tu sawa.
Yeah.
Yes.
So Jeff, how do you feel?
Yes. Right now, currently, I'm feeling, let's just say okay. Not great, but okay, because I have my passport. Yeah, I have nimeonyeshwa shamba.
Tell them what you got yesterday.
Yeah, passport, shamba. So kitu nimeona shamba mahali iko. Kitu tumekujia sasa ni hizo document za shamba sasa.
Title deed and some of the things.
Yeah.
Yeah. So guys, mimi sijui nyinyi mtashukuru daktari aje, lakini mimi leo niko happy.
Yeah.
So tumekuja kwa huyu jamaa, jamaa mwenyewe ako kwa bibi yake. Director, can you show the people waone jamaa yuko na bibi wake huko? Daktari. Daktari njoo.
Haya.
Yeah, unaona the man is with the husband. Let me say the husband. Bro, Jose. Jose, mambo?
Poa sana.
Uko na bibi yako?
Huyu hapa.
Eh?
Eh,
So umeleta vitu zenye ulikuwa umeagizwa ama inakuwaje?
nimezileta ninazo zote.
Uko nazo zote? Are you sure of what you're having right now?
Yeah.
Okay. So daktari, sijui inakuwaje?
Yes.
Sijui kama huyu ametudanganya, wajua jana alifanya mpaka ukamwambia hutarudisha huyu jamaa, huyu bibi yake.
Unajua vile ambaye nilimwambia aende alete title deed, akishakuja nayo nitamregesha bibi yake akuwe binadamu.
Okay.
Yes.
So bro, unajua leo pia ukitufanyisha mambo ambayo yenye hatuyahitaji sisi sasa hivi tutakuacha na bibi yako, hata wewe mwenyewe unaweza fanyiwa kitu mbaya. You can see daktari hapa hayuko mchezo, ako kazi.
Mimi kitu naweza omba tu ni anirekeshee bibi yangu akue venye alikuwa, tuwe sawa, then mimi niwape vitu zao.
How sure are you like you're going to do all this?
Niko na document zote, niko na kila kitu hapa.
Can you?
Sasa utanionyesha hizo vitu niangalie vizuri kama umekuja nazo kila kitu yote, ndio nijue kijana. Nilikuambia tu vizuri vitu zako zita.
Sasa una bibi wawili, bibi yako mmoja ni mbuzi sasa hivi na bibi mwingine uko na nini gani yani? Bibi yako ufikiri kwamba akitengeneza huyu akitengenezwa na akijua ukweli kwamba una bibi mwingine na watoto watatu atakuacha.
Hiyo kwa kusema kweli, hiyo itakuwa shida na naona ni kama kutakuwa na visirani, pia kutakuwa na mizozo. Mimi siwezi sema, siwezi taka pia wajue, siwezi taka watu wa nyumbani pia wajue hii. Ningeomba tu
Wasijue kama we ni mwizi.
amna, si wizi,
Mwizi wa pesa.
Wasijue story gani?
sio wizi. Basi
Wasijue kuwa unayekwanga na mwanamke.
sitaki
Utaki bibi yako hauko ushago ajue kuwa pesa zenye unampelekeanga uliiba kwa mwanaume mwingine. Utaki ajue hiyo.
hiyo ndo kitu mimi siwezi taka kujua.
Hey, yenyewe.
Sasa we ni mwizi.
Mimi si mwizi, ningekuwa mwizi ningekuwa daktari, simepeana kila kitu nimepeana.
Daktari anafagia, anafyeka vipi. Daktari, tuambie.
Vile nimesema vizuri, nimeona kama ndio hii hapa ashatuletea. Dida ameniletea hapa.
Ni ukweli?
Iko hapo ameniletea ukweli. Ashaleta kila kitu.
Hadi wameilaminate.
Kila kitu ameleta. Yes. Inamaanisha sasa kijana ameamua kuwa kijana mzuri. Ni kama atarudisha kila kitu.
Title number, plot area,
Daktari si eti ni kama arudishe kila kitu.
Anarudisha. Anarudisha kila kitu.
registration sheet, sijui nani wapi.
Arudishe kila kitu. Mimi nataka kila kitu.
Anarudisha kila kitu.
Republic of Kenya Genuine.
Yeye pia sasa.
Lakini what I know, the first thing yenye najuanga, ukitaka kujua kama title ni ya ukweli, kuna signature and na hii muhuri hii.
Understand?
Yeah.
Hizo ndio vitu naonanga za maana kabisa.
Yeah.
Most, yeah. So, it's okay.
Sasa hii iko hapa kila kitu. Sasa tutaenda tu tubadilishe kila kitu hapo.
Yeah.
Tuweke kwa jina yako. Hizo ni mali zako.
Kweli.
Sasa mali zako zinarudi zote.
Asante daktari. Mimi nashukuru manake kama sio wewe singepata hii, singepata passport jana, singeonyeshwa shamba mahali iko. Nimesumbuka na hao watu daktari. Ukiona tulikutafuta.
Mpaka imagine anavaa nguo za beshte yake.
Daktari, hiyo ndio kitu nilikuwa napitia. Nimesumbuka na hao watu.
Lakini nakurudishia maisha yako, nakurudishia maisha yako vile ilikuwa kitambo, narudisha.
Nashukuru daktari, na nimekuamini kama hii ni title deed wameleta ya ile shamba yenye alituonesha jana. I'm happy. Yeah. I'm happy.
Sasa uko tayari ni turudishe bibi yake sasa akuwe binadamu, turudishie bibi, si ndio?
Ningependa ingekuwa ni uwezo wangu.
Lakini daktari, mbona umrudishe na hawajapeana pesa zote? Ama huyu ndiye anafaa kutupeleka kwa vitu zingine?
Sasa unajua vitu zimebaki. Vile tu nilisema huyu jamaa alikuwa anachukua pesa zingine anatumia kama bibi yake hakuwa anajua. Lakini sasa ni kama vile naona, unajua mimi naona vitu. Yes, mimi ni daktari, ndio maana naitwa daktari Ouma.
Yeah.
Kuna vitu zenye bibi yake anajua, penye pesa ziko bibi anajua.
Huyu ajui.
Huyu ajui.
Pesa ziko kwa nyumba.
Pesa ziko kwa nyumba. Pesa zimefungiwa tu kwa mganga. So hata huyu pia ajui kama pesa zimefungiwa.
Wajua bibi yako ni anafanya kazi na mganga.
Sina ripoti kaa hiyo.
Lakini huyo ni concubine. I don't think kama huyo ni bibi yake. Malaya, juu wewe ni malaya kwanza. The moment bibi wa kwanza jui kama una bibi wa pili, huo ni umalaya.
Ya, naweza sema ni umalaya lakini pia yeah.
Juu uko na yeye because of money.
Unampenda?
Singekataa, mimi nampenda na pia tunajua mtu akiwa na pesa, singekataa kutumia pesa zake juu ako na pesa ama ni za wenyewe. First yako niambia pesa zilikuwa za wenyewe.
Ulikuwa unajua, maanake messages ulikuwa unamwambia, but babe, si unajua our aim ni kumkulia pesa. Don't fake. Hapa
Bibi yako si anajua? Ulikuwa unamwambia hivyo?
Anajua hilo.
Na mbona unasema huku unajua? Daktari, huyu mtu hajakuwa hajafunguka yani.
Bado hujaamua kufungua roho.
Twendeni kama hajafunguka.
Nimefungua roho, mimi niko nataka tu
Tumwache akiwa
Ama nikuache bado na bibi yako?
tafadhali daktari, naomba tu tafadhali unibadilishe bibi yangu arudi sawa.
Na bado nitakuuliza swali tu moja. Nirudishe bibi yako arudi. Utatamani utafungua roho mwambie ukweli? Vile uko na pesa zake, vile umeshakula, uko na bibi.
1.6 million.
Nitamwambia ukweli.
Umemkula tela.
Huh?
That is a lot of money.
A lot.
Anachukua pesa za kijana mwingine, anakupea wewe pia unachukua.
These people need a lot of punishment.
Unapeleka kwa bibi yako ushago.
Juu kitu mbaya kama agundue. Ni kitu mbaya sana.
Mi daktari naona tumwache tu bibi yake akue hivi.
Hamna ndugu yangu.
Ah, unajua tukiacha bibi yake.
Ndugu yako, leo nimekuwa ndugu yako. Leo nimekuwa ndugu yako.
Tukiacha bibi yake.
Unakumbuka nikikuuliza, daktari huyu mtu nilimuuliza mambo yenye ananitendekea akimtendekea atasikia aje? Akaniambia the same same thing, mimi usiniite ndugu yako. Sasa leo mimi nimekuwa ndugu yako kwa sababu ni shida. Mimi naona daktari tumwachie bibi yake akiwa mbuzi.
Na hela yako tukimwacha pesa.
Bado hela tushughulikie hela basi daktari.
Sasa unajua lazima tukishughulikia hela inamaanisha sasa huyu lazima tutamfungua.
Daktari anakuambia ukweli.
Tutamwacha juu yeye anajua. Unajua anaenda kwa mganga na huyu ajui.
Si Mi daktari mambo yenye nimepitia nao watu. Na akisha ukimregesha binadamu atupe hizo hela. Hauwezi fanya venye utafanya daktari arudi mbuzi tena. Mi hao watu yani nataka
Unataka tena arudi mbuzi.
Daktari kazi yake ni ku make sure ana punish because anataka mtu arudishie mtu vitu zake.
Yeah.
Akimwacha akiwa hivyo itakuwa maneno.
Ama basi ni sawa, ndo at least wasaidiane wote, wote warudishe mbuzi.
Eh?
Ama daktari
Unajua vile mimi pia naona.
Manake mimi sasa hawa watu wamenitesa daktari.
Nikishamsaidia
Ukiona ninasema hivyo wamenitesa.
Daktari ndiye kusema wajua.
Najua ni kitu yenye mimi pia naona.
Sometimes yes.
Sawa.
Na kuona vizuri vile roho yako iko,
But you are not human sasa. Ukisema waache wabaki wakiwa hivyo, that is another thing.
Yes, sasa wewe sio mtu mzuri sana. Na ukishaamua
Na daktari unajua kazi yake ni kueneza nini amani na upendo, wajua. Umerudishiwa vitu zako lakini waache wafanye vitu zao wenyewe wanaweza fanya wao wenyewe.
ndio maana unaona niko hivyo.
Hakuna kitu kingine ya.
Unaona? Ukiona sasa nimeamua kufanya hivyo, sasa unajua wewe.
This is one way of punishment for them to return everything you have.
Sasa wewe ndio nitakupa dawa ambayo utamfungua naye.
Mimi
Wewe.
Na lazima ufungue roho yako kwanza.
Lazima ufungue roho. Ndio maana nitakupa dawa, utamzunguka mara 7.
Nimzunguke mara 7.
Mara 7. Kusema nataka kurudi binadamu. Nataka kurudi binadamu, nataka kurudi binadamu. Mara 7. Dawa ambaye itakuwa arudi binadamu. Sasa utamwambia nimeamua kurudisha binadamu, unipe mali zangu. Ukizunguka hivyo mara 7. Sasa nataka uamue.
Nimeamua
Usikii daktari anakuambia.
Nimeamua kukurudisha binadamu.
Uamue.
Wewe nyamaza, wewe unasema nini?
Na roho yako. Sawa.
Nyamaza bana. Sawa daktari. Mimi roho yangu ina amani, ni sawa.
Sasa uko tayari?
Niko tayari.
Lakini bado naona ni kama unasinzia, ni kama roho yako iko ngumu sana.
Niko tayari.
Roho yako iko ngumu. Naona kama roho bado iko ngumu. Fungua roho. Fungua roho. Bado ni kama
daktari, lakini Unajua huyu mtu, huyu mbuzi.
hujakubali.
Unajua akibaki kwa hivi basi daktari mwache akae hivyo na tumalizane mambo.
Unajua mimi nakuona.
Hakuna njia nyingine daktari. Na usiniite ndugu yako. Usiniite ndugu yako.
Fanya aje? Sikiza kijana wangu, nishaamua kusaidia. Nataka nyinyi wawili mwelewane vizuri kama utamsaidiana.
Mimi daktari hakuna
Sasa nitawapea nafasi muelewane. Juu bado naona kama roho yako ni ngumu. Sasa nawapea nafasi muelewane.
Okay Jeff, umeamua aje? Daktari amesonga kando, mmepewa nafasi nyinyi muongee. Jeff, the first thing you need to know, hauwezi rudishiwa pesa huyu mwanamke akiwa hivi, maanake umesikia yeye ndiye ako na pesa na yeye ndiye anaenda kwa mganga. Huyu ana pesa zingine, wajua. Afunguliwe, awachwe hivyo ama abaki hivi na pesa zako ziishie hivyo, ubaki na hiyo document yenye umepata ya shamba na passport and all that. Twende.
Wangu leo anala nyasi jamani.
Ni sawa, acha haina shida. Ya, ni sawa, mi nimekubali kiroho safi. Acha afunguliwe, nipate pesa zangu, nipate vitu zangu hizo zingine. Mi ni sawa, nimekubali.
Daktari.
Ni sawa. Nimekubali na roho moja. Sina kinyongo na yeye.
Mwambie daktari basi.
Daktari.
Yes.
Hata ukiniangalia kwa moyo wangu sasa nimekubali Sawa.
Sasa saizi naona amekubali.
Acha nimfungue daktari.
Sasa nitakupa dawa hii. Hiyo dawa. Vile nilisema na kinyesi yake ambayo utamix nayo. Hii kinyesi yake. So unaona ni ya mbuzi. Lakini si wewe ndio unaiona ni ya mbuzi. Lakini mimi naiona ni ya binadamu. Wewe unaiona ni ya nini?
Unashika
mbuzi.
Unaiona? Mimi naiona hii ni ya binadamu lakini unaiona ni ya mbuzi. Sasa utamix na hiyo dawa. Sasa utamzunguka nayo mara 7.
Mara 7.
Utasema nataka urudi binadamu, urudishie mali zangu.
Nataka urudi binadamu na unirudishie mali zangu zote.
Utazunguka hivyo mara 7 ukisema.
Mara 7.
Yeah.
Sawa daktari. Nataka urudi binadamu na unirudishie mali zangu zote. Nataka urudi binadamu na unirudishie mali zangu zote. Nataka urudi
kidogo. Yes, director. Hizi recipe, hizi vitu ambazo ninafanya hapa, kuna vitu zingine sitaki kumilika na kamera. Sawa director, zipi sipendi vitu kama hizo zimilikwe. Sasa kwa hiyo sasa hizi mambo zenye nafanya zinaweza fanya wengine waogope sana. Hii sasa ni siri zangu, siwezi penda nizitoe. Sasa naomba mwenye kamera director utatoa kamera.